Mtu yeyote anayetoa sadaka kwa kuisikia sauti ya Mungu,
Whoever that gives offering for hearing the voice of God,
mtu huyo hatakaa awe chini kamwe.
that person will never be down ever.
Umenisikia kitu nimesema?
Have you heard this point?
Sema mtu yeyote anayetoa sadaka yake kwa kumsikia sauti ya Mungu,
Say any person that gives his offering or her offering according to the voice of God,
mtu huyu hatakaa awe chini kamwe.
that person will never be down.
Na maadui hawataweza kufunga njia zake
And the enemies can never bind his or her ways or bind her life or his life.
wala kumfunga katika maisha yake. Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa sababu sadaka yake inapotolewa,
Because when he offers his offering,
ya kwanza anapokuwa safi yeye mwenyewe moyoni mwake na anajua anampelekea nani sadaka,
the first step is that he be sanctified from within. He knows to whom he's taking the offering.
lazima cha kwanza awe amejitakasa.
Number one, he must sanctify himself.
Amina.
Amen.
Maana anaenda kwa Mungu aliye mtakatifu,
Because you're going to God that is holy.
na Mungu ataipokea hiyo sadaka ukiwa umefanya hivyo.
And God will receive that offering as you do so.
Sasa sadaka hiyo inapokwenda mbele za Mungu ikipata kibali,
And now that offering, once it have favor in the eyes of God,
kazi ya sadaka ikifika kwenye kiti cha enzi cha Mungu inaanza kunena mema juu ya maisha ya huyo muhusika aliyetoa sadaka.
the work of the offering, once it reached to the presence of God, is to speak well about the person who offered.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Sadaka inapotolewa kwa uongozi wa Mungu na kwa sauti ya Mungu, sadaka ile saa yote inakuwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu ikinena mema, ikitamka mema, kumkumbusha Mungu juu ya huyo mtu aliyetoa sadaka.
Any offering that is given by the instruction of God, when it's reached to the throne of God, it always speaks well about the person who offered the offering.
Ndipo saa yote jicho la Mungu litamtazama huyo mwanadamu.
Isn't all the time the eye of God going to be upon that man?